Kuhusu swala la Harmonize nilikuwa na dream ya kufanya na Harmonize kwa sababu ni mtu anayefanya vizuri na sio mtu mwenye majigambo ya kufanya kwamba ya kuwa snitch watu kama sisi, watu ambao tumemzidi kiumri, tumemzidi kiustar pia kimuziki kinini, yani unajua ile, kwa sababu mimi nimekuwa star, yeye anajiita shule, yeye Harmonize. Kwa hiyo nimemtumia verse saa 8, amenitumia ngoma saa 10. Ni kitu kikubwa, ameniheshimu sana. Nikamwambia katika wadogo ambao naweza kuwapambania, naweza kupigana na watu kwa sababu ya wadogo wao, ni wa kwanza ni Harmonize.
Inakuuma cha Tundo ukiona msanii anakusnitch ama anawasnitch wasanii ambao wamemtangulia?
Ni adabu tu. Kila mtu kakulia kwenye mazingira yake. Kuna watu wametokea Temeke, kuna watu wametokea Sangalunyese huko, kwa mtu kwa heshima tu. Kuna mwingine hana heshima tu, hata sio mimi, hata babake mdogo anaweza kumtia vibao. Kwa kuna watu wako hivyo, huwezi kuwabadilisha, lakini tabia huwa kama ngozi, haibadiliki. Kwa hiyo mimi mtu akinisnitch naona baridi tu. Na ni snitch kama mimi nani? Mimi naendelea na maisha yangu, nafanya vitu vyangu, napata kipato changu, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Kapteni, kwa upande wako tuzo za mwaka 2021 TMA ulizichukuliaje? Na kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na tuzo ya heshima. Watu wengi walitegemea kwamba wasanii waliokuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana wangepata ile tuzo, lakini haikuwa hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo swala?
Heshima ziko za aina nyingi sana. Heshima kuna shikamoo baba, heshima. Kuna niko mtu kwenye basi akampisha mtu kwenye kiti pia heshima. Kwa hiyo heshima ziko za aina nyingi. Kwa hiyo huwezi ukachagua wale kwenye Nasibu kwa kwenye heshima sio kitu kibaya. Maana tumeona pia ametuheshimisha. Kwa hiyo haijafanya kitu kibaya. Ni kwa hiyo kumsahau Marehemu Dandu ambaye ndo ameanzisha hizi tuzo akapewa Nasibu, lakini watu wameangalia this time Dandu anafanya nini na this time Nasibu anafanya nini. Kwa hiyo sio kitu kibaya kumpa Nasibu.
Lakini ungepewa
Lakini kumpa kwenye heshima ni kwamba wameangalia vigezo, wameangalia, wameona anafaa kwenye heshima, wamempa heshima. Siwezi kuzijadili sana kwenye hilo kwa sababu sikujua ni heshima gani waliochukulia, waliokaa kuifikiria ni heshima gani. Ndio maana kwa mfano kuna heshima nyingi. Kuna heshima mwingine anamkia mtu anapiga magoti, kuna mwingine anamshika mkono kile kitu bwana shikamoo baba. Kwa hiyo heshima sikujua amechukulia kwenye heshima gani, lakini kikubwa kama tuzo ya heshima mpewa mtu, tuna discuss nini?
Okay, ungepewa nafasi ya kuwa kwenye dawati la tuzo hizo hizo kwa mwaka 2022, yani mwaka ujao utakapotolewa, wewe utachangia kitu gani au kutakuwa kuna marekebisho gani tofauti na ilivyofanyika mwaka huu?
Unajua hamna kitu ambacho kinakosa kasoro, kwa sababu sisi tuzo zetu, mimi nilichukua tuzo 2010 nipe ripoti nyimbo bora ya mwaka. Lakini pia kuna maneno, nyimbo bora ya mwaka ingekuwa sio 20% sio nini. Kwa hiyo yani maneno lazima yawepo, lakini kitu kikubwa ni kwamba katika kuchagua ngoma, katika kuangalia nominees nani anafaa nani hafai, hata nyie hapo ni watu muhimu sana, kwa sababu nyie kila habari haiwezi kupita dry bila nyie kujua. Kwa hiyo nyie pia ni watu muhimu sana ambao mnaweza. Presenters wa radio na TV pia wanajua nyimbo gani inaombwa sana, nyimbo gani haiombwi sana. This time imekuwa tuzo zimekuwa za serikali, kuna watu wanaye washikaji zake watu wa serikalini. Kwa ukisema hapa sasa kwa kesho uko Central na jela. Kwa cha msingi swala jamani tuliacheni.
Tuliona ulisema Stare Gharama iliyokutanisha Alikiba na Diamond katika ile ngoma. Leo hii hawa watu ni kama wana ushindani fulani hivi. Unawishi kutamani siku moja kufanya ngoma na Nasibu?
Mimi bwana simshikishi mtu ngoma mpaka nijue kama ana fit kwenye ngoma ama hafit.
Ni vigezo gani ambavyo unavitumia?
Nikishaandika ngoma mimi simshikishi mtu mpaka niandike, mpaka nichore nijue kama hii ngoma ndio maana lazima niingize verse yangu. Afu wakati nasikiliza hii ngoma na zoom sasa, huyu fulani kama kwenye mpunguza nilikawe naye akataka kuingiza, ngambia naye yumo huwezi kukaa, Myangurunya kaa. Yani sio kama Nay msanii mbaya, lakini nimeona tu Nay kuna ngoma ambayo katika EP yangu pia Nay yupo katika ngoma yangu. Kwa hiyo Nay pia yupo. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kuna ngoma ambayo Nay amefit, amekaa. Kwa hiyo nikipata ngoma ambayo Nasibu anaweza kufit, nawaambia hataweza kunipinga, lakini kwenye hii EP hamna ngoma ambayo imefit.
Captain, tumalize. Au umekuwa ukibezi sana upande wa Kings Music kwa maana ya Alikiba, lakini pia sasa hivi tumekuwa na ukiwa na base na upande wa Konde Gang kwa maana Harmonize. Hatukuoni ukiwa una role ama una band upande wa Wasafi. Mnahisi damu zenu ama vitu fulani vya viendana?
Achana na mambo ya damu bwana.
Mambo ya damu, mambo ya ndio mnakuwa wachawi hivi, mambo ya damu, si damu haziendani, si damu nini. Cha msingi mimi Alikiba ni ndugu yangu kabisa. Mimi Alikiba ni mimi kila siku ya Mungu lazima tuonane naye, yani kasoro Jumamosi na Jumapili tu. Na Jumamosi na Jumapili inategemea. Mmoja akaamua kwenda kumshika mwenzake inawezekana. Mimi Alikiba ni ndugu yangu kabisa. Mimi Alikiba sio rafiki kabisa. Ni ndugu kabisa. Mimi naweza kugombana na mtu yoyote kwa sababu ya Alikiba. Alikiba ni ndugu yangu ambaye kila siku lazima tuonane, tupige story, tujue kiko wapi. Yaani kwa ni ndugu yangu. Lakini point kubwa ni kwamba Harmonize ni kwenye kufanya naye ngoma ameonyesha heshima kubwa na naona kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye hana tatizo. Yaani mimi sidhani kama hata wanagombana nao, sijui hii, yani sijui wala ugomvi unatokea wapi. Mimi najua kama hao wao watakuwa na tatizo kwa sababu kwa moyo ambao mimi amenionyesha. Mimi kama mtume najua kabisa kama huyu miausho, huyu sio miausho.
Kwa mimi Nasibu ni miayusho.
Seme Nasibu yule. Kani Konde Boy kama Nasibu tu.
Konde Boy na